Kutoa hoja kwamba Muswada wa Sheria ya Reli ya mwaka 2017, The Railways Act 2017, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu chini ya Mwenyekiti Profesa Norman Sigalla King, mbunge wa Makete, kwa kujadili kwa kina muswada huu na kutoa ushauri. Mheshimiwa Spika, napenda nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba muswada huu umezingatia kwa kiasi kikubwa ushauri na mapendekezo ya kamati. Aidha, namshukuru pia Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuandaa muswada huu pamoja na marekebisho yake, wadau mbalimbali wa sekta ndogo ya usafiri wa reli ambao kwa nyakati tofauti walitoa ushauri wao. Lengo la muswada. Mheshimiwa Naibu Spika, muswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria itakayoanzisha Shirika la Reli Tanzania TRC ambalo pamoja na mambo mengine litakuwa na jukumu la kusimamia, kuendeleza miundombinu ya reli na kutoa huduma ya usafiri wa reli. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya mswada huu ni kuweka mfumo madhubuti wa utoaji huduma ya usafiri wa reli, usimamizi na uendeshaji wa miundombinu ya reli. Mambo muhimu katika mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na: wa kwanza, kuanzisha shirika jipya la reli la Tanzania na kuainisha majukumu, wajibu na mamlaka yake. Pili, kuainisha wajibu wa uteuzi, mamlaka na majukumu ya bodi ya wakurugenzi. Tatu, kuweka utaratibu wa uteuzi, majukumu na sifa za mtendaji mkuu. Nne, kuainisha vyanzo vya mapato ambavyo ni pamoja na mfuko wa reli, ruzuku kutoka serikalini, nauli za abiria pamoja na tozo za usafirishaji wa mizigo. Tano, kumtambua mdhibiti wa masuala ya uchumi na usalama katika sekta ya usafiri wa reli. Sita, kuainisha utaratibu wa kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Saba, kuainisha utaratibu wa kuratibu ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya reli ikiwa na pamoja uhifadhi wa eneo la reli. Nane, kuainisha utaratibu wa kusimamia masuala ya hifadhi ya mazingira kwenye mtandao wa reli ya taifa. Tisa, kuainisha utaratibu wa kuhamisha watumishi kutoka TRL na RAHCO kwenda katika shirika jipya. 10, kuainisha utaratibu wa kusimamia masuala ya fedha ili kuhakikisha kuwepo kwa matumizi sahihi ya fedha na mali nyingine za serikali. 11, kuainisha makosa na adhabu. 12, mamlaka ya waziri kutunga kanuni kwa ajili ya utekelezaji wa sheria inayopendekezwa. Na 13, kufuta sheria ya reli namba 4 ya mwaka 2002. Mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 11 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya kwanza mswada huu inahusu utangulizi ambao unaainisha jina la mswada, tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria, matumizi yake na ufafanuzi wa maneno na misemo iliyotumika katika sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inapendekeza kuanzishwa kwa Shirika la Reli Tanzania na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Vile vile sehemu hii inaainisha majukumu ya shirika, mamlaka yake katika kuendeleza miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 11 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya kwanza ya mswada huu inahusu utangulizi ambao unaainisha jina la mswada, tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria, matumizi yake na ufafanuzi wa maneno na misemo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inapendekeza kuanzishwa kwa shirika la reli na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Vile vile sehemu hii inaainisha majukumu ya shirika, mamlaka yake katika kuendeleza miundombinu na kutoa huduma za usafiri wa reli. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu inahusu kuanzishwa kwa bodi ya wakurugenzi, mamlaka na majukumu ya bodi, uteuzi wa mwenyekiti, wajumbe na kamati za bodi ya wakurugenzi, masuala yatakayosababisha kuwepo kwa mgongano wa kimaslahi dhidi ya mwenyekiti na wajumbe wa bodi pamoja na stahili zao.
Baadhi ya majukumu ya wajumbe wa bodi ni kupitisha sera ya uendeshaji wa shirika, kusimamia matumizi bora ya rasilimali, kupitisha mpango kazi, bajeti na taarifa za fedha za mwaka. Aidha, sehemu hii inaainisha kuwa mwenyekiti wa bodi atateuliwa na Mheshimiwa Rais na wajumbe wa bodi watateuliwa na waziri. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 imeweka masharti kuhusu utawala wa shirika, uteuzi wa mkurugenzi mkuu, wakuu wa idara na watumishi wengine. Aidha, sehemu hii inaainisha kuwa mkurugenzi mkuu ndiye mtendaji mkuu wa shirika na atachaguliwa na Mheshimiwa Rais kwa njia ya ushindani kwa kuzingatia sheria na taratibu za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 inahusu kazi za ujenzi na matengenezo ya reli. Sehemu hii inatoa mamlaka kwa shirika kwa kutoa ardhi kwa ajili ya matumizi ya miradi ya reli. Sehemu hii pia inaainisha masuala ya tathmini ya athari ya mazingira pamoja na mambo mengine yanayohusu ardhi ya shirika. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 6 ina vifungu vinavyohusu kinga dhidi ya shirika kutokana na vifo vya abiria, majeraha, kuchelewa kwa mizigo, upotevu wa mizigo, wanyama ambao thamani yake inazidi kiwango kinachoainishwa na shirika, taarifa za uongo na bidhaa zilizohifadhiwa katika mahala ya shirika. Kinga inayopendekezwa ni dhidi ya bidhaa zisizoainishwa, vifo na majeraha yanayotokana na uzembe au sababu zilizo nje ya mamlaka ya shirika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 inaainisha taratibu za utoaji wa tiketi, bidhaa zisizoruhusiwa, vigezo vya ubebaji wa mizigo, taratibu za kufuatwa na shirika iwapo abiria atashindwa kulipa nauli na taratibu za kushughulikia mizigo iliyotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 8 inahusu udhibiti wa shughuli za huduma za usafiri wa reli. Sehemu hii inaainisha majukumu ya mamlaka ya udhibiti wa reli. Baadhi ya masuala ambayo yatadhibitiwa ni pamoja na viwango vya nauli, tozo, usalama na ubora wa huduma inayotolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 9 inahusu masuala ya fedha. Sehemu hii ina vifungu vinavyohusu vyanzo vya mapato, mwaka wa fedha, bajeti mahususi na ukaguzi wa mahesabu pamoja na taarifa utendaji wa mwaka. Aidha, sehemu hii inaainisha kwamba taarifa ya mwaka ya utendaji wa shirika itawasilishwa kwa waziri ambaye ataiwasilisha bungeni. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 10 inahusu makosa na adhabu. Baadhi ya makosa yaliyoainishwa ni matumizi ya ardhi ya dharura bila ridhaa ya reli, kuhatarisha usalama wa maisha ya watu wanaosafiri na treni au walio katika reli, kuweka au kutupa vitu hatarishi katika miundombinu ya reli kama vile mbao na mawe. Makosa mengine ni ulevi kazini, kuhushi tiketi, kusafiri bila tiketi, kusafirisha bidhaa hatarishi kinyume na taratibu na wafanyakazi wanaohatarisha usalama wa huduma za reli. Aidha, kuna kifungu kinachotoa adhabu ya jumla kwa maeneo ambayo adhabu haijaainishwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 11 inahusu masuala ya jumla kama vile mamlaka ya waziri kutunga kanuni, mamlaka ya shirika kubadilisha uelekeo wa maji kwa ajili ya ujenzi na ulinzi wa miundombinu ya reli, ujenzi wa makutano ya reli na barabara, matumizi ya reli wakati wa ujenzi, utengaji wa ardhi kwa ajili ya matumizi ya reli wakati wa kuandaa mpango kabambe, utunzaji wa nyaraka za reli na kufutwa kwa sheria ya reli ya mwaka 2002. Mheshimiwa Spika, vile vile mswada huu unaainisha masuala ya wafanyakazi na stahili zao. Watumishi wa RAHCO na TRL wanaokidhi vigezo watahamishwa katika shirika jipya na wengine katika wizara au taasisi mbalimbali za umma. Aidha, watumishi ambao hawatahamishwa katika shirika jipya, wizara au taasisi nyingine za umma, ajira zao zitasitishwa na watalipwa stahili zao zote kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia masharti na vigezo vya ajira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyakazi ambao watahamishwa katika shirika jipya Na walikuwa wanachangia katika mifuko mbalimbali ya hifadhi ya jamii wataendelea kuratibiwa na sheria za mifuko hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mali na madeni yote ya RAHCO na TRL yatahamishiwa katika shirika jipya. Vile vile, muswada huu unaainisha kwamba mikataba, makubaliano, kanuni na nyaraka nyingine zilizoandaliwa na kutungwa kabla ya sheria hii zitaendelewa kutambuliwa mpaka zitakapositishwa au zitakapobatilishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, naomba muswada huu niwasilishe ili waheshimiwa wabunge waujadili na hatimaye waukubali na kupitisha ili nchi yetu iweze kuwa na mfumo madhubuti na wa utoaji wa huduma ya usafiri wa reli, usimamizi na uendelezaji wa miundombinu ya reli kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.